Guys, nimekuja tena na story ya kumhusu Mama Dangote na familia yake. Kama mnavyoona, nimeweka alama ya X kwa Esma. Hii inamaanisha kwamba kwa sababu Mama Diamond alisikika akisema kwamba nilikuwa napigaga hizi picha za ukubwani mnazoziona mimi na Diamond na Mzee Abdu wakati natoka kumsalimia dada yangu Mama Esma. Alivyosema hivyo watu wengi sana wameanza kujiuliza maswali mengi. Kwa hiyo na Esma pia si mtoto wake? Unaona eh? Kwa hivyo watu wengi wengi wamekuwa wamejiuliza maswali mengi. Kuna watu wengine walijitokeza wakaenda kwa Esma mwenyewe kwenye peji yake na kuuliza swali kama hivi, huyu Easy Last Born ameuliza Esma, eti wewe si wa Mama Dangote, tuwekee ili wazi, sisi ni mafansi wako. Esma akajibu kwamba mimi ni mtoto wa Gadi, akimaanisha kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo ndio hivyo jamani, mambo ni mengi bado, yani stories zinaendelea, ndio hivyo. Guys, pia Romy Jons amejiposti pia akisema kwamba nipo na waza siku ikigundulika sina undugu na Diamond. Je, mtanitenga? Au mtanifollow? Au mtopenda tena komenti zangu? Au nitafukuzwa Wasafi? Au sitotumia tena kaka yake Diamond? Au nitatumia aliyekuwa kaka yake Diamond? Yeah. Hayo ni maswali ambaye Romy ameamua kuuliza kwa mafansi wake ama wana Instagram. Kwa hivyo yeye kuna comment nyingi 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 sana, ila sikutaka kuzipitia comment zote. Mimi nilikuwa nimechukua tu kipande hiki ambacho nimekipenda zaidi. Ya Romy pia ni mwanafamilia wa kina Mama Dangote, kama watu wote tunamjua anyway. Sasa ndio hivyo. Pia kuna kitu kingine ambacho nimekipenda, hii ni Twitter, ni kwa Mr. Benny, na yeye anasema kwamba kuna mzee Salumu Nyange ametoa mbegu na kuna mzee Abdu ametoa jina na kuna Uncle Shante mla matunda. Yeah. Yeah, akimaanisha kwamba Nyange ndio mtoa mbegu na Abdu ndio mtoa jina na Uncle Shante ndio mzee wa kuenjoy. Sasa ana enjoy, yani ndio hivyo. Yeah. Guys, kuna vitu vingi vimetokea sana ndani ya familia ya Mama Dangote. Yani vitu vingi vingi vinazidi kuibuka tu kila siku kila siku, you know? Yeah. Kwa hivyo ndio hivyo jamani, mimi sina la zaidi la kusema. Nimeamua tu kuja kwa highlight this story kidogo. Yeah. Nashukuru sana kwa kutembelea page yangu, channel yangu na kwa kunisapoti. Naomba mu subscribe, mu like, mu comment. Pia msisahau kubonyeza alama ya kengele kila nitakavyoposti utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zangu. Mimi nashukuru sana na asanteni sana. Basi tutaonana tena next time. Aya basi, kwaherini. Bye.